Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amezuru miradi mbalimbali katika eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu. Mradi ambao unaendelea maeneo hayo ni ujenzi wa reli ya zamani na kuweza kuunganisha kutoka kituo cha SGR hadi Mombasa kupitia kwenye reli hiyo. Badi amehoji kuwa gari ya moshi ambayo itakuwa inapita kutoka reli ya SGR itawarahisishia wasafiri watakaotumia treni hiyo hadi mjini Mombasa. Na pia nauli yake itakuwa rahisi kwa msafiri anayesafiri. Aidha, adai kuwa Jomvu ni mahali ambapo ni mahali kwa biashara na tatizo ilikuwa msongamano wa magari hapo awali.
Kufika. Kwanza nataka kusema kuwa mradi huu utaweza kutusaidia sana sisi watu wa Jomvu na Kenya mzima kwa jumla, kwa ajili watu sasa wakisafiri through SGR wakija mpaka hapa Terminus, itakuwa kama vile Nairobi sasa. Watakuwa wanakuja na SGR mpaka Terminus, alafu wanachukuliwa na hii commuter train ambayo ni MGR kutoka hapa mpaka town. Kwa hivyo ita ease ile shida nyingi za watu walizokuwa wanapata, na pia bei yake itakuwa very friendly. Kwa hivyo leo ni fahari yangu kuwa Jomvu ilikuwa ni mahali trademark yetu ilikuwa ni traffic jam, barabara zilikuwa na shida. Leo barabara ukiangalia kuna dual carriageway.
Akiendelea kusema ya kwamba amesihi sana SGR kuwapa ajira vijana wanaotoka eneo hilo Jomvu na pia kupata ujuzi kupitia mradi huo unaoendelea maeneo hayo. Aidha, amewaahidi wakazi wa Jomvu kuwa shirika la Kenya Railway limeamua kuongeza madarasa mengine kuyajenga katika shule ya msingi ya Maganda na hata kurekebisha mahali popote panapo na shida ndogo. Badi amempongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto kwa kusimama kidete na waathiriwa ambao wameathirika na mradi huo na kuweza kulipwa pesa zao na kupata haki zao kama wanajamii wa eneo hilo.
Kililio changu kikubwa, hata baada ya operation kuanza, pia zile opportunity ambazo zitatokea wakati wa operation ya hii rail, tunataka tupate consideration ya watoto wetu. Wako watoto ambao wamesoma hapa Jomvu na watoto ambao wanaweza kufanya kazi pale hivi. Nataka kumshukuru pia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto namshukuru sana na kumpatia pongezi sana kwa ajili si mara mbili si mara tatu kulikuwa na stalemate ya compensation. Aliita Chairman George Kariuki ili kwenda kuuliza kuna nini huko Mombasa. Kwa hivyo leo mradi huu rais mwenyewe alikuwa anaufuatilizia keenly kuona kwa uweze kukamilika.
Charles Juma, mhandisi wa mradi wa SGR, amempongeza Mheshimiwa Badi Twalib kwa kuweza kuzuru na kuona vile vijana wanafanya kazi kwa bidii kwenye mradi huo. Aidha, amesema kama kampuni hiyo wamejaribu kadri ya uwezo wao kusaidia wananchi kwa ramani ya kwanza ambayo ilikuwa inasema hospitali ya mama na shule ya msingi ya Maganda ilikuwa ivunjwe, lakini kupitia Kenya Railway Company waliona kuwa shule na hospitali zisiweze kuvunjwa.
Nataka kushukuru mbunge kwa kututembelea leo, aone progress ya kazi na aone vile vijana wanatia bidii kwa kazi zao. Ni vizuri saa zingine viongozi wakiwatembelea mnakuwa na morale na mnajua kwamba kuna watu ambao wanawajali. Viongozi lazima wakuwe watu ambao wanajali wananchi.
Sabrina, mkazi wa Maganda, eneo bunge la Jomvu, amempongeza William Ruto na mbunge Badi Twalib kwa kushikana na kuweza kuwaletea mradi huo wa ujenzi wa reli.
Tunakushukuru Mheshimiwa Ruto kwa utendaji kazi wako na kushirikiana Mheshimiwa wetu Badi. Tunakupa kongole na tunakuombea Mungu uweze kushirikiana Badi ili maendeleo yazidi kutufikia mengi mengi zaidi.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Jane Dama.
Fix TV, we can fix it.